Kisha pale ulikuwa umeambiwa fafania dhima ya misimu. Dhima ya misimu. Kwa hivyo misimu ni maneno au neno, ni neno au maneno yanayozuka katika kundi maalum ya watu katika jamii, maneno yanayozuka na katika kundi fulani la jamii. Kwanza ni kiungo cha mazungumzo, ni kiungo muhimu cha mazungumzo. Inatumika sana vilivyo katika mazungumzo. Inasaidia sana katika mazungumzo. Wakati mtu anasema machozi ya simba, unajua tayari anazungumzia tembo. Pia ukuza lugha, ina maana kuwa inaendeleza lugha. Ukuza lugha ina maana kuwa inaendeleza lugha. Kwa mfano, wakati misimu kama vile daladala au matatu iliweza kuendelezwa, matatu imeingia katika kamusi. Pia huipa lugha kuvutia, naongeza ile dhala kuvutia. Pia hutumia huficha matusi, yani huficha ile ina tasfida, yani inaficha matusi. Kama wakati unasema mtu ana boli badala ya kusema ni mjamzito, si ndio? Ama unasema mtu ana upepo badala ya kusema ana ukimwi. Unaficha, ni ile tasfida, unaficha matusi. Pia utambua kundi fulani la jamii. Kuna baadhi ya misimu inatumika tu na vijana na wazee, inatambua kundi fulani la jamii. Pia hurahisisha mawasiliano. Inarahisisha, badala ya kusema mtu amelewa kupindukia unasema amechemka. Inarahisisha. Pia inaendeleza historia, inaendeleza historia. Endeleza historia kwa sababu kuna baadhi ya misimu ambayo ilizuka katika kipindi fulani. Pia inaondoa ule urasmi mwingi katika lugha, inaondoa urasmi. Yaani kuonekana kuwa mnazungumza mambo ambayo ni rasmi, inaonyesha uhusiano, ule uhusiano ni bora.